Nikashtuka sana kuona mzee Generator ameanguka chini. Tamchungu akaniuliza imekuwaje? Nikataka kufungua mlango ili kumwangalia, lakini Tamchungu akaniambia usifungue huo mlango, wewe endelea kumwangalia spika asitoe mguu wake humu ndani ya gari, mengine niachie mimi. Tamchungu taratibu akafungua mlango wake akashuka. Aliposhuka akalala chini, kisha akaanza kucrawl kutoka upande wa dereva kulizunguka gari na kuja upande alipoanguka mzee Generator. Nikawa nasikia sauti ya mzee Generator akiugulia maumivu huku akihema juu juu. Nikajua kuwa mzee amejeruhiwa na risasi. Tamchungu akacrawl akaenda mpaka pale alipo mzee Generator, akamvuta na kuanza kumburuza kutoka pale chini, kumvuta kuzunguka naye kuja upande wa dereva. Tamchungu alipofika na mzee Generator upande wa dereva, akafungua mlango wa nyuma ambapo tulikuwa tumekaa mimi na spika wa bunge, ambaye mpaka Tamchungu anafungua nilikuwa nimemwekea bastola kwenye mbavu. Mzee Generator huku akihema juu juu akasema, msiogope, wamenijeruhi usawa wa mbavu changa, lakini hakuna mapambano. Wamenifiatulia hii risasi kupima ni kiasi gani tumejipanga kimapambano. Wanapima tumekuja na silaha kiasi gani na zina nguvu kiasi gani, au tuna backup yoyote ukiacha sisi tulio kwenye hii gari. Hizi ni mbinu za kijeshi. Sikilizeni, mchukue spika wa bunge, mweke mbele yako, usimame nyuma yake, usizidi hata nchi moja, mwekee bastola kichwani, simama naye tu, usizungumze chochote wala usifanye chochote. Tamchungu akajibu sawa, kisha akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Generator. Mzee Generator akanigeukia akaniambia, wewe hamia kwenye kiti cha dereva, kaa hapo, mimi nitamkava Tamchungu kwa upande huu, wewe tulia hapo, kaa standby, chochote kikitokea nitakupa maelekezo. Basi mimi nikafanya kile nilichoelekezwa na mzee Generator. Maelekezo yote haya mzee Generator alikuwa akiyatoa huku akiwa chini, amejilaza chini kwenye ardhi huku ameegemea gari. Tukawa tunasubiri tu kama mzee alivyotoa maelekezo, mimi nikiwa kwenye kiti cha dereva na Tamchungu akiwa amesimama na spika wa bunge huku amemwekea bastola kichwani. Mzee Generator yeye akiwa ameendelea kulala pale pale chini. Zikapita kama dakika 3 tukiwa katika hali ile. Ghafla mlango wa ndege ukafunguliwa, akatoka Coca-Cola akawa amesimama pale mlangoni bila kushuka. Akaongea kwa sauti kali ili tuweze kumsikia. Akasema, yupo wapi Generator? Mzee Generator huku sauti ikimtoka kwa shida akasema, nipo, unasemaje? Coca-Cola akasema, una ofa yoyote kinyume na mazungumzo yetu ya mwisho? Mzee Generator akamwambia Tamchungu, siwezi kutoa sauti, naumia. Mwambie Coca-Cola nimpe spika, yeye anipe Mheshimiwa Rais. Tamchungu akasema kwa sauti ya juu kumwambia Coca-Cola, anasema amejeruhiwa. Akizungumza kwa sauti ya juu anaumia. Ofa aliyokuja nayo akupe spika wa bunge, umpe Mheshimiwa Rais. Coca-Cola akasema hapana, haiwezekani. Mzee Generator akamwambia Tamchungu, muulize yeye ana ofa gani. Tamchungu akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Generator. Akamwambia Coca-Cola, mzee anauliza wewe una ofa gani tofauti na hiyo? Coca-Cola akasema, mna watu wangu wawili halafu mnamleta mmoja. Hivi mnadhani tunaweza kufanya mazungumzo? Mtezea muda. Yeye ana watu wangu zaidi ya 35. Mimi nina watu wake wawili tu. Siwezi kumpa watu wake wote kwa mtu wangu mmoja. Tamchungu akasema kama alivyoelezwa. Coca-Cola baada ya kusikia maneno yale bila kujibu chochote akarudi ndani ya ndege, kisha mlango wa ile ndege ukafungwa. Tamchungu akamwambia mzee Generator kuhusu kitendo cha Coca-Cola kurudi ndani ya ndege na mlango wa ndege kufungwa. Mzee Generator akamwambia Tamchungu, usijali, endelea kusimama hapo hapo. Mzee Generator alikuwa akiongea kwa tabu kama anayepata maumivu makali sana anapozungumza. Tamchungu akamwambia mzee Generator kurudi kwake ndani kuna maana gani? Mzee Generator akamwambia hakuna maana yoyote. Unajua kilichopo hapa Ni timing tu, kuna kitu anaenda kujadiliana na wenzie ndani ya ndege. Tamchungu akakaa kimya. Baada ya sekunde kadhaa, Tamchungu akasema, lakini kuna kitu naona kama kinaweza kuwa ni mistake kwetu. Mzee Generator akamuuliza Tamchungu, kitu gani? Tamchungu akamwambia, sisi watu watatu na huyu spika wa bunge ndio watu ambao Coca-Cola anataka tufe kabla ya yeye kumuua rais wa taifa letu. Sisi sote kuja kwetu hapa, huoni tutakuwa tumemrahisishia kwa kumsogezea watu wote ambao ndio target kwake aliyotaka kuwaua karibu na yeye? Vipi kama ataamua kutulipua sote kwa pamoja, halafu akamalizana na rais wa taifa letu na msafara wake wote, mpa ushindi kizembe? Mzee Generator akasema hilo linawezekana, lakini ni kwa watu wachache sana ambao wanakuwa wamekusudia kufanya mauaji bila lengo lolote lile. Coca-Cola ana malengo na hawezi kutekeleza mauaji tu bila kujihakikishia kama malengo yake yatafanikiwa. Kwa vyovyote vile, ni lazima Coca-Cola katika eneo hili bila kuacha nyayo kwenye hii mission, na ili afanye hivyo hawezi kutekeleza mauaji yote kwa pamoja. Mzee Generator bado alikuwa akizungumza kama mtu anayepata maumivu makali sana, huku damu zikiendelea kutoka katika eneo la mbavu changa upande wa kushoto, eneo alilojeruhiwa. Akawa anaongea huku anakohoa kohoa, akasema inabidi hii mission tumalizane nayo ndani ya dakika 20 kutoka sasa, vinginevyo sitoweza. Naanza kuhisi macho yangu yanakuwa mazito sana. Baada tu ya mzee Generator kumaliza kusema maneno yale, ghafla ikaingia message. Mzee Generator kwa tabu akatoa simu yake mfukoni, akaiangalia, kisha akasema, ni nani huyu amenitumia message inayosomeka usikubali chochote atakachokueleza Coca-Cola? Mimi nikamuuliza ni namba ngeni? Mzee Generator akasema ndiyo. Ghafla mlango wa ile ndege ukafunguliwa, akatoka Coca-Cola na kusimama pale pale kwenye mlango alipokuwa amesimama mwanzo. Kisha akasema, nitakupa ofa uikubali, usipoikubali sitoendelea tena na mazungumzo na wewe. Mzee Generator akawa yupo kimya, anasikiliza tu. Tamchungu akamwambia mzee Generator, huyo aliyetuma hiyo message anamaanisha usikubali hiki utakachoelezwa? Mzee kwa tabu akasema sijui. Coca-Cola akasema itabidi nyote muingie ndani ya ndege ili tufanye mazungumzo tukiwa ndani ya ndege, ndio tutazungumza vizuri, msiwe na hofu, na ahidi hakuna atakayedhurika. Mzee Generator akamwambia Tamchungu, mwambie hapana, hatutaki, tutaendelea na mazungumzo tukiwa hapa hapa. Tamchungu akafanya alichoelekezwa na mzee Generator, akamwambia Coca-Cola, hapana, hatutaki, tutaendelea na mazungumzo tukiwa hapa hapa. Coca-Cola akasema, Generator, nafahamu jeraha ulilojeruhiwa ni kubwa, na baada ya nusu saa mpaka dakika 40 kutoka sasa hali yako itakuwa mbaya sana. Ndani ya ndege kuna madaktari na vifaa vyote vya kukupa matibabu. Najua unalijua hilo. Ingieni kwenye ndege tuzungumze. Mzee Generator akabaki kimya kama anayetafakari jambo. Ghafla simu yake ikaita. Mzee Generator akaiangalia, kisha akasema, yule in within agent wetu ananipigia simu, acha nimsikilize. Mzee Generator akapokea simu, akaweka loudspeaker. Ikasikika sauti ikisema, nimepata taarifa ya kinachoendelea kutoka kwa mmoja wa maafisa wetu wa msafara wa rais aliye ndani ya ndege. Nimempatia namba yako, ameniambia mpo maeneo hayo na mnaendelea na negotiation, mtawasiliana ili kupanga vizuri hiyo rescue mission, na inabidi hilo lifanyike bila taarifa yoyote ya hilo tukio kufahamika ndani ya nchi hii. Kila laheri. Yule in within agent akakata simu.
Mzee Generator akawa anahema kwa tabu, huku akipata tabu kuzungumza. Akamwambia Tamchungu, mwambie nampa dakika 20, asipokuja na ofa nzuri zaidi ya hiyo nitamshangaza. Tamchungu akamwambia Coca-Cola alichoambiwa na mzee Generator. Coca-Cola kwa jeuri akasema sawa, acha tuone. Kisha akapiga hatua kurudi ndani ya ndege. Mlango ukafungwa. Ulipofungwa mlango wa ndege tu, ikaingia message kwenye simu ya mzee Generator. Ilikuwa ni message kutoka kwenye ile namba iliyotuma ujumbe wa mwanzo, ambayo kwa mujibu wa maelezo ya In Within Agent ndio namba ya afisa wa msafara wa rais aliye ndani ya ndege, na ilikuwa ni message inayosomeka: Coca-Cola anapanga atoke, awalipue kwa bomu, nyote mfe. Sote tukashtuka sana baada ya kusikia mzee Generator akitusomea message ile kutoka kwa mmoja kati ya maafisa walio ndani ya ndege, ambao ni maafisa wa msafara wa rais wa taifa letu. Mzee Generator akasema, msishtuke, hakuna kitu kama hicho, haiwezekani Coca-Cola kufanya hivyo, hawezi kutuua sisi sote, na wahakikishia hawezi. Tamchungu akasema, lakini hiyo ni taarifa uliopewa na afisa ambaye yupo ndani, unahisi anatuongopea? Mzee Generator akasema, huyu mtu hajatuongopea, amesema ukweli, amesema kile alichokisikia kwenye mazungumzo huko ndani, lakini msiogope, hakuna atakayelipuliwa, nyinyi tulieni, tulieni kama mlivyo. Nikajiambia mzee na muamini, lakini kwenye mazingira kama haya napata sana hofu. Spika wa bunge akasema, tukitulia tutakufa. Unajua Coca-Cola ameshachanganyikiwa, kama amesikika akisema hivyo huko ndani, basi atatoka kufanya hivyo. Tafadhali tusisubiri, tutafia hapa. Mzee Generator akasema, nimesema hakuna mtu kuondoka. Baada ya mzee Generator kusema vile, akawa anakohoa sana, akakohoa mpaka akawa kama anapaliwa. Nikaanza kupata hofu na afya ya mzee Generator. Nikamuuliza, upo sawa mzee? Mzee Generator akaniambia, sipo sawa kabisa, lakini usijali. Tamchungu huku akiwa ameendelea kumshikia spika wa bunge bastola kama alivyokuwa amemwekea muda wote, akamwambia mzee Generator, mzee, hali yako inaonekana haupo sawa, na tumeambiwa Coca-Cola akitoka anatoka kutulipua sote. Mimi nadhani ni vyema tuondoke tu hapa, halafu tutajipanga, tutarudi tena. Mzee Generator akasema hapa hatu, akashindwa kuongea, akawa anakohoa. Mimi nikapata hofu, nikafungua mlango kutaka kushuka. Mzee Generator akajisogeza na kuuegemea mlango, kisha akaniambia usishuke, kaa hapo. Akashindwa kuendelea kuongea, akawa anahema juu juu. Mzee akahema kwa sekunde kadhaa, kisha akasema hapa hatuondoki, acheni tufie hapa. Spika wa bunge kwa sauti ya woga akasema, Generator, dakika 20 ulizozisema zimebaki dakika 2 tu ili zitimie, hutoweza kusurvive, utafia hapa. Mzee Generator huku akikohoa kohoa na akiongea kwa tabu akasema, ni bora nifie hapa kuliko kuondoka nikamwacha rais na msafara wake wote chini ya Coca-Cola. Nasema hivi, hapa hatuondoki na wote mtafuata komandi yangu, mimi ndiyo senior wenu. Baada ya kumaliza kusema maneno yale, mzee Generator akawa anahema kwa tabu sana, kwa kuwa alijikaza na kutumia nguvu nyingi kuongea kumjibu spika wa bunge. Ghafla simu ya mzee Generator ikaingia message. Mzee akafungua ile message kwa tabu, kisha akasema, huyu ametuandikia ujumbe, amesema tuki. Akashindwa kuendelea kuongea, akawa anahema tu. Mimi nikalazimika kushusha kioo na kutoka kupitia dirisha. Nikatoka nikashuka pale chini kwenye mlango wa dereva alipokuwa amejiegemeza mzee Generator. Mzee alikuwa amejaa jasho, anahema kwa tabu sana, lakini hata namna alivyokuwa anaangalia ilionyesha dhahiri hali yake ilikuwa mbaya sana. Jeraha lilikuwa likivuja damu. Nikavua shati nililokuwa nimevaa, nikaling'ata kuchana kidogo, kisha nikalichana vipande viwili. Nikachukua kipande kimoja Nikakikunja kunja na kukiweka kwenye jeraha kwa ajili ya kuzuia damu. Kipande kingine nikatumia kumfunga kuzunguka tumbo lake. Mzee akawa anaugulia maumivu makali sana wakati nafanya vile. Nikamwambia mzee, hali yako ni mbaya sana. Mzee Generator kwa shida huku akiugulia maumivu akaniambia soma ujumbe. Nikachukua simu yake nikasoma ile message. Ilikuwa ni message kutoka kwa yule afisa ambaye yupo ndani ya ndege, afisa wa msafara wa rais wa taifa letu. Ilikuwa ni message iliyosomeka, wanazozana, wengine wanasema wamuue rais. Huyu mwanamke anasema inabidi mfe nyinyi kwanza kabla ya rais, na ameshikilia msimamo wake. Muda wowote kutoka sasa atatoka na bomu kuwalipua. Niliposoma message ile, nikaiangalia hali ya mzee pale chini, nikajiambia mission imesha kuwa ngumu. Nikajiuliza kwa nini mzee hataki tuondoke wakati hali yake imesha kuwa mbaya sana. Wakati najiuliza, ghafla nikajihisi nimeshikwa mkono. Kuangalia ulikuwa ni mkono wa mzee Generator. Akaongea kwa sauti ya chini sana, kama asiyetaka kile anachoniambia kisikike na watu wengine. Akawa anaongea huku ananiangalia machoni. Akaniambia, tulikula kiapo kufa kwa ajili ya taifa letu. Usiogope kifo, kwa sababu kifo ni haki yetu. Mzee Generator akakaa kimya kidogo, kisha akaniambia, sina pumzi nyingi kutoka sasa, macho yangu yanaanza kupoteza uoni, nisikilize kwa makini sana. Mgogoro wao huko ndani ni faida kwetu. Nataka nikukabidhi jukumu la kuimaliza hii mission na kuhakikisha rais wa taifa letu na maafisa wote wa msafara wa rais walio ndani ya ndege, walio hai na waliokufa, wanafika salama kwenye ardhi ya taifa letu. Nisikilize kwa makini. Mlango wa ndege utakapofunguliwa tu, kwa vyovyote ataitoka ni Coca-Cola. Akitoka tu na kusimama pale anaposimama, mlenge, mpige risasi ya kichwa. Tena piga 45 degrees ili aangukie ndani ya ndege na si nje ya ndege. Akishaanguka tu, mlango wa ndege utafungwa. Kuanzia hapo, komandi yote ya hii mission itakuwa chini ya spika wa bunge, sababu yeye ndiye aliyeorganize maafisa walioshirikiana na Coca-Cola kuiteka ndege hii ya rais. Sasa kwa vyovyote, baada ya Coca-Cola kufa, wale maafisa watakuwa wakisikiliza maagizo kutoka kwa spika. Mzee Generator akashindwa kuendelea kuongea, akawa anakohoa huku anahema kwa tabu. Tamchungu akauliza, mzee uko sawa? Mimi nikamjibu yupo sawa, namfunga jeraha lake ili damu isitoke nyingi. Tamchungu akasema sawa. Mzee Generator akawa anahema kwa shida sana, lakini akajikaza, akaniambia kwa kuwa mtoa amri yupo chini yetu, tumemweka chini ya ulinzi, basi wewe ndio utaamua atoe amri gani kwa wale walioteka ndege, na hapo utafanikiwa kuimaliza hii mission. Rudi kwenye kiti cha dereva, kaa, subiri mlango ufunguliwe, umalizane na hii mission. Mimi muda wangu umefika. Wakati huu nitakufa kweli, sio kama wakati ule kwenye mission surprise. Na kuamini, pigania taifa lako, nenda, muda sio rafiki. Mzee Generator akawa ananipiga-piga na mkono wake kwenye kifua changu. Nikawa namwangalia mzee Generator, machozi yanataka kunitoka, lakini nikalazimika kujikaza, sikutaka anione nikilia. Basi nikapita dirishani, nikarudi kwenye kiti, nikashika bastola vizuri kwa chini, mkono wangu ukiwa hauonekani na yoyote yule aliye nje ya ile gari. Nikawa nasubiri mlango wa ndege ufunguliwe tu, nifanye kama nilivyoelekezwa na mzee Generator. Tamchungu akaniuliza, vipi mzee, umeshamweka sawa? Nikamwambia yupo sawa, lakini inabidi twende na muda, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda hali yake itakuwa mbaya zaidi. Baada ya kumjibu tu Tamchungu, mlango wa ndege ukafunguliwa. Nikashika vizuri bastola yangu, nikajiambia hapa sitakiwi kukosa, natakiwa nihakikishe na lenga na kukipata kichwa cha Coca-Cola. Nikajiweka vizuri kuitafuta 45 degree. Kweli nikamwona Coca-Cola anamalizia kukanyaga usawa wa mlango ambapo ndipo huwa anasimama kila anaposogea pale mlangoni. Nikainua bastola nikamfyatulia risasi kwa usawa wa nyuzi 45 kama nilivyoelekezwa na mzee Jenereta. Risasi ikampata Coca-Cola, akaanguka kuangukia ndani kama mzee Jenereta alivyonieleza. Alipoanguka tu, mlango wa ndege ukafungwa. Tamchungu kwa kupanic, huku akiwa ameendelea kumweka spika wa bunge chini ya ulinzi, akaniuliza, umefanya nini sasa? Nikamwambia mzee ndiyo kanielekeza nifanye hivyo. Tamchungu akaita mzee Jenereta, kwa nini tunafanya hivi? Mzee kimya. Mimi kusikiliza vizuri, nikawa nimesikia ukimya, sisikii tena sauti ya kuhema kwa tabu ya mzee Jenereta. Haraka nikatoa uso dirishani kuchungulia pale chini alipokuwa mzee Jenereta. Kuchungulia nikamuona mzee akiwa amelala, shingo imeangukia upande wa kulia. Kwa muonekano tu ilikuwa ikidhihirisha mzee Jenereta ameshafariki. Nikataka kushuka kutoka kwenye gari, lakini nikakumbuka kuwa kwa mujibu wa maelekezo aliyonipa mzee Jenereta nilikuwa sijamaliza ile mission. Nikakumbuka kuwa kuna haja ya kuhakikisha spika wa bunge anaingia kwenye jukumu la kutoa oda kwa wale watekaji wa ile ndege. Nikamwambia Tamchungu, Coca-Cola ameshakufa, lakini mzee Jenereta pia sidhani kama yupo hai. Jukumu la kumaliza hii mission lipo mikononi mwetu sisi watu watatu, mimi, wewe Tamchungu na huyo spika wa bunge. Tamchungu akaniuliza, kivipi? Mbona sikuelewi? Nikamwambia walio ndani ambao ndio walioteka hiyo ndege, tukimtoa Coca-Cola, spika wa bunge ndiyo bosi wao. Yeye ndiye aliorganize hawa watu kuteka hii ndege. Sasa kwa kuwa Coca-Cola ameshafariki, spika ndiyo mtu pekee anayeweza kutoa amri kwa hawa watekaji. Baada ya Tamchungu kusikia yale maneno yangu, akamkaba kwa nguvu zaidi spika wa bunge kwa kutumia mkono wake ule ule aliyokuwa amemkaba nao mwanzo. Akamkaba akamsogeza karibu yake zaidi, kisha akawa anaikandamiza ile bastola aliyomwekea kichwani, huku akimwambia, haya, toa amri, mlango wa ndege ufunguliwe na watu wako wote washuke kutoka kwenye ile ndege, vinginevyo unajua kitakachokukuta. Spika wa bunge akasema, hapana, siwezi kufanya hivyo. Tamchungu akamwambia, utafanya tu, utake usitake. Akawa anamwambia maneno yale huku anaendelea kumkaba kwa nguvu. Spika wa bunge huku akipata tabu kuzungumza kutokana na kukabwa, akasema, nimesema siwezi kufanya hivyo, ni bora uniue kuliko kuniambia nifanye mnachotaka nifanye. Mimi moyoni nikajiambia, huyu spika wa bunge anataka kutupotezea muda. Nikamwambia spika, nitahesabu mpaka 3, usipofanya anachokuelekeza Tamchungu ufanye, mazungumzo yetu yatabadilika. Spika wa bunge akasema, nimeshasema siwezi kufanya mnachotaka nifanye. Baada ya spika wa bunge kusema vile, kwa hasira ya kifo cha mzee Jenereta na kwa haraka niliyokuwa nayo kutaka kumaliza ile mission, nikajikuta nimefungua mlango wa ile gari, nikashuka nikiwa kifua wazi, huku nimeshika bastola. Nikapiga hatua mpaka pale aliposimama Tamchungu na spika wa bunge, ambao walikuwa wamesimama karibu hatua 3 au 4 kutoka lilipokuwa limepaki gari. Nilipofika sikuzungumza chochote, nikamfyatulia risasi ya mguu usawa wa vidole vya miguu spika wa bunge. Akapiga kelele kali sana za maumivu aliyoyapata baada ya kumfyatulia risasi. Nikamwambia hatuna muda, fanya tulichokuelekeza. Spika wa bunge huku analia kwa maumivu makali aliyokuwa akiyapata, akasema, kwa vyovyote rais wenu na msafara wake watakapoachiwa, kila kitu kwangu kitakuwa kimepotea, nitakuwa nimeshindwa, kutakuwa hakuna maana yoyote ya mimi kufanya yote yale niliyoyafanya, nitabaki kama nilivyo.
Nikamkatisha, nikamuuliza, kwa hiyo unataka kusemaje? Hutofanya? Spika wa bunge akakaa kimya, huku anaendelea kuugulia maumivu anayoyapata kutoka katika lile jeraha la mguuni alilolipata baada ya mimi kumfyatulia risasi. Tamchungu akawa anamkaba huku anamtikisa, anamuuliza, hutofanya? Unaulizwa wewe. Spika wa bunge akasema, nitafanya, lakini kwa sharti moja. Tamchungu kwa mshangao akamuuliza sharti? Mimi nikamuuliza sharti gani? Akasema, kabla sijafanya mnachotaka nifanye, nitaomba mnihakikishie kuhusu uhai wangu. Sina imani kabisa kuwa mtaniacha hai baada ya kuachiwa kwa rais wa taifa lenu na msafara wake wote. Tamchungu akaniangalia machoni na mimi nikamwangalia machoni. Sote tukawa tupo kimya, tukiwa hatujui ni jinsi gani tutamuhakikishia spika wa bunge wa taifa lile uhai wake. Ghafla nikasikia simu ya mzee Jenereta ikiita. Nikapiga hatua kutoka pale tulipokuwa tumesimama, nikaelekea alipokuwa amelala mzee Jenereta. Kufika, moyo ukawa unaniuma sana nilipomuona mzee Jenereta alivyolala pale chini akiwa amekufa. Nikachukua simu, nikabonyeza kitufe cha kupokelea, nikaweka sikioni. Nikasikia sauti ikisema, fanyeni mtakachofanya, lakini hakikisheni kilichotokea hakitakiwi kufika kwa umma, iwe ni nchini kwetu au ndani ya taifa hili. Kisha akakata simu. Nikaweka ile simu ya mzee Jenereta mfukoni mwangu, nikapiga hatua nikarudi pale walipo Tamchungu na spika wa bunge. Nikamwambia spika wa bunge na kuhakikishia, baada tu ya kutoa amri na amri ikatekelezwa, nitakuachia huru, na tunaweza kufanya hivyo kwa namna ya kubadilishana. Wao watakaposhuka tutakukabidhi wewe kwao. Spika wa bunge akasema sawa, lakini kabla ya lolote naomba kuongea na mkuu wa kikosi kilicho ndani ya ndege. Tamchungu akamuuliza, unaongea naye vipi? Spika wa bunge akasema, nina namba yake, nitampigia kwa kutumia simu yangu. Basi Tamchungu akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu ya spika wa bunge akampa. Spika wa bunge alipoipokea akabonyeza vitufe kadhaa, kisha akaweka simu sikioni. Mimi nikaushusha mkono wa spika uliokuwa umeshika simu kutoka sikioni, halafu nikabonyeza kitufe kuweka loudspeaker. Simu ikaita mpaka ikapokelewa. Ikasikika sauti ikisema, Coca-Cola amefariki, tunaomba maelekezo, nini kinaendelea? Spika wa bunge akasema, kabla ya maelekezo, naomba taarifa ya hali ilivyo huko ndani ya ndege, ni watu wangapi wamepoteza uhai? Yule mtu akasema 4 na Coca-Cola ni 5, hakuna majeruhi yoyote na sisi sote tuko salama. Spika akasema sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu akasema, nitawaamuru watu wangu washuke kutoka kwenye ndege, lakini ndege ikiwa na rais na msafara wake itatakiwa iondoke moja kwa moja irudi nchini kwenu, haitaruhusiwa kutua popote ndani ya nchi hii. Sawa? Mimi nikajibu sawa. Basi spika wa bunge akabonyeza kitufe cha kupiga simu, kisha akaweka loudspeaker. Simu ikaita mpaka ikapokelewa. Spika akasema, maelekezo yaliyopo, wote shukeni ndani ya hiyo ndege na tutaiachia ndege iondoke na kurudi nchini kwao. Baada ya spika kusema vile, nikasikia sauti ikisema, tupo salama? Spika akasema salama sana, mtakaposhuka tutafanya exchange. Ile sauti ikasema sawa, kisha simu ikakatwa. Baada ya dakika chache mlango wa ndege ukafunguliwa, ngazi za kushukia kwenye ndege zikashushwa. Wanajeshi na maafisa wa kile kikosi kilichoteka ndege wakaanza kushuka. Wakawa wanashuka na kwenda kusimama mita kadhaa pembeni ya ile ndege. Kikosi kikashuka mpaka akaja mmoja akasimama mlangoni. Aliposimama akasema, mwachieni spika aje upande waliposimama hawa maafisa. Akawa anawaonyeshea kwa kutumia kidole chake cha shahada upande waliposimama wale maafisa. Tamchungu akaniangalia machoni. Ghafla simu ya mzee Jenereta ikawa inaita. Mimi nikaitoa mfukoni na kuiangalia. Kuiangalia, rais wa taifa letu ndiye alikuwa akipiga simu. Nikapokea na kuweka sikioni. Nikasikia sauti ya mheshimiwa akisema, tupo salama, tumeamuriwa kurudi nchini kwetu, tutaondoka, lakini wewe na kikosi chako mtalazimika kubaki. Lazima spika wa bunge afe kama alivyokufa mshirika wake Coca-Cola. Nikamjibu sawa mkuu, lakini kabla sijaendelea kusema, mheshimiwa aliposikia sauti yangu akauliza jenereta yupo wapi? Nikamwambia jenereta hatupo naye tena, tumempoteza. Rais akasikitika sana, akasema taarifa mbaya sana hii, lakini ndiyo kazi. Sasa nyinyi mliokamilisha hii mission mtachukua majukumu yote ya jenereta ndani ya nchi hii, na ninaamuru kuanzia sasa mmepanda rank na kuwa rank kama aliyokuwa nayo jenereta. Nikamwambia sawa mkuu, lakini kutokana na mazingira ya hii mission, njia pekee ya sisi kutoka hai ndani ya hii kambi ya kijeshi ambapo ndege yako ilitua ni kuondoka na nyinyi kwenye hii ndege. Kinyume na hapo tutauliwa. Sisi tumebaki maafisa watatu, wawili tupo hapa na mmoja yupo hotelini ameshikilia baadhi ya maafisa walioshirikiana na spika wa bunge. Rais akasema sawa, itabidi mfanye hivyo, hatuna muda, mtaondoka na sisi. Kisha akakata simu. Alipokata simu, mimi moja kwa moja nikampigia simu Balloon. Alipopokea nikamweleza hali halisi ya pale na jinsi mission yote ilivyokuwa. Kisha nikamwambia hatuna jinsi, tumia hao watu wanne uliokuwa nao kuhakikisha unakimbia, usitiwe nguvuni. Balloon akaniambia usijali, mimi ni red tag officer, majukumu kama haya ndiyo yanayonifanya nalipwa mshahara. Baada ya Balloon kusema maneno yale, akakata simu. Nikamwambia Tamchungu, tunaondoka na hii ndege, hatuwezi kubaki hapa, twende na spika mpaka kwenye mlango wa kuingilia ndani ya ndege. Pale ndipo tutakapofanyia exchange, tutamkabidhi spika kwa yule ofisa pale mlangoni. Tamchungu akasema sawa. Basi tukapiga hatua, mimi na Tamchungu akiwa ameendelea kumkaba spika huku amemwekea bastola kichwani. Tukapiga hatua mpaka tukafika mlangoni. Tulipofika pale mlangoni, nikamwambia yule afisa aliyekuwa amesimama mlangoni, sogea hapo mlangoni, tutapishana kwenye ngazi, tunakupa spika, tunaingia ndani ya ndege. Ukijaribu kufanya ujinga wowote, sisi sote tutafia hapa kwenye ngazi. Basi tukafanya kama tulivyokubaliana, mimi na Tamchungu tukaingia ndani ya ndege. Spika wa bunge na yule ofisa wakashuka. Spika na yule ofisa walipomaliza tu kushuka ngazi, ngazi zikakunjwa na mlango wa ndege ukafungwa. Tulipoingia ndani ya ndege, Mheshimiwa Rais alipotuona akasimama kutoka katika kiti alichokuwa amekaa, akatusogelea, akatukumbatia, akatuambia hongereni sana na asanteni sana, mmefanya kazi kubwa, lakini hili halijaisha, twendeni nyumbani, ila mtarudi tu. Mwisho wa hii mission ni kifo cha spika wa bunge. Kaeni kwenye viti ili turuhusu ndege iondoke. Basi mimi na Tamchungu tukakaa kwenye viti. Ndege ya rais wa taifa letu ikaanza kuondoka kutoka kwenye uwanja mdogo wa ndege wa ile kambi kuelekea nchini kwetu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Nchi Jirani Season 2. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wa simulizi hii. Na nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno.
Mimi ni ndugu yako Mwamba wa MwambaFix. Nikushukuru sana, asante sana, pamoja sana.